Kwanza wewe. Rudi. Kweli.
Gogo. Gogo. Vipi tena mzee?
Ah. Eti anaogopa. Njoo wewe, njoo chukue vitu vyako sasa. Njoo, si nguo zako hizi umeziacha ndani.
Mlikuwa mnapigana?
Hapana.
Eh.
Tulikuwa
Au usishike.
Haya.
Usishike.
Sawa. Tulikuwa tumekubaliana 20,000.
Eh.
Nikasema nitampa.
Eh.
Sasa tunafika ghetto, kidogo tu anaanza kupiga kelele tena, anasema eti anaumia sijui amechoka. Sasa mimi nitampa 20,000 mtu hajafanyia kazi vizuri.
Ah, ndo kama vita. Basi unajua mimi zile kelele nilivyokuwa nasikia ya kajua
Nampiga.
Hawa wanapigana.
Nilikuwa simpigi.
Mm.
Yes, kaniambia ni chura yuko vizuri, yani ana vurugu vurugu na mimi napendaga watu wenye mavurugu.
Eh.
Nikamwambia basi haina shida sasa.
Mm.
Unataka shilingi ngapi? 20,000. Ati kanajifanya kana kimbia. Kaende kwanza kafupi.
Mm.
Ngoja nimekumbuka.
Eh, baba.
Asha nivuruga hapa penye mambo yangu Aisha.
Oh, tena.
Shamu. Sasa mimi siwezi kuvumilia, subiri kidogo.
Eh.
Mambo. Sasa mimi hapa Ngogwa. Ah, kumbe ulisave namba yangu. Njoo basi home hapa. Basi ile ile tu fresh tulikubaliana, haina shida.
Wewe.
Njoo chapu bwana, chapu. Mimi niko hapa nakusubiri.
Eh.
Mimi hao ujue na wakutaka kwenye mitandao.
Ah, ka.
Umeona? Na wakutaka kwenye mitandao. Sasa ni hapa nitavunja.
Eh.
Kwa hiyo hata akizinga akiringa huyo kwa anakujaga wapo, kuna pieces zinakuja nazo mimi kwenye simu hapa nimesave. Zipo kama nani.
Mm. Mm. Kwa hapo huyo mwingine anakuja.
Na safi hapa ana bolt hapo, ngoja nimwambie ngoja ni uje hapa kwa Rajabu Kibada, mwambie boda boda atakuleta kwa Rajabu Kibada.
Anapajua hapo.
Chapu tu haina shida. Ushatoka? Hey, unaona sasa? Ako on time. Anakwambia yupo kwenye pikipiki anakuja.
Wewe una mapepo eh?
Ya nini sasa? Unajua mwanaume hutakiwi kukaa kipumbavu pumbavu. Mwanaume unakaaje kipumbavu ukiwa hauna hela, hauna gari, hauna nyumba? Hata wanawake wengi usiwe nao, si ujinga huu.
Haya. Endelea, unachokitafuta utakipata.
Usitafute chochote.
Ah, wewe unachokitafuta utakipata, subiri tu.
Ni raha hizo wewe nanga ndio mtu wangu.
Sawa, sawa.
Wewe nikwambie kinachokuponza wewe mwili wa mafuta.
Ndio.
Ndio kinachokuponza unakuwa mvivu. Unatakiwa kwa mfano hivi, unaona huyo akakukimbia.
Eh.
Akikuona kesho akulie hela yake anakimbia na yeye.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo wewe subiri.
Sawa, sawa.
Sasa vipi? Kwema. Haina shida.
Kwema.
Sasa nanga.
We, Sheri, mambo.
Poa.
Mzima.
Mzima za kwako?
Safi za siku.
Salama.
Upo.
Nipo.
Ah, ndio umekuja we mgeni wa Ngogwa.
Mm.
Ah, Sheri umesikia?
Eh, subiri kwanza
Subiri kwanza.
Sikushauri.
basi.
Sheri, sikushauri.
Mm.
Fanya shughuli zako tupumzika, sikushauri.
Kwa nini?
Sheri, wewe bado mdogo. Maisha bado unayapenda.
Mm.
Pambana, fanya kazi.
Nanga yupo kazini, mwache.
Tafuta maisha yako. Sheri, utakuja kupata kilema wewe. Utakuja kupata kilema wewe.
Mbona unanitisha?
Eh, haya. Mimi nakwambia tujiongeze, utakuja kupata kilema, kitakusumbua maisha yako yote.
Nanga, acha kwa wewe.
We haya. Wewe inatokea na umri huo uzai, na umri huo unapoteza kizazi na umri huo. Ah, kuna watu wako vizuri.
Mwenzangu haka ni acha.
Mimi nakwambia Sheri.
Sikia, si tuisha kubaliana be.
Mi nanga namjua, hawezi kunidanganya mwenzangu.
Mimi nakwambia tu.
Hayo mambo ya kutoana vizazi vipi?
Huyu naye akili hana.
Acha mwenzangu.
Sikia.
Nanga. Kwa hiyo.
Haya mama.
Sheri.
Yaani muhimu ni kujiongeza tu.
Niache bwana, niache. Niache, sitaki.
Wewe baba kwani utakubaki? Muache mtu.
Sitaki. Hiyo 20,000 yako baki nayo.
Safi.
Naongeza 10,000 ya pikipiki.
Sitaki.
Mimi yule namjua. Umesikia? Waita mwingine, mimi namjua yule mdogo kweli. Kweli nakwambia yule mdogo.
Sasa ulitakiwa kwanza kusubiri kwanza niende naye.
Mdogo yule, kelele zile ulizozisikia, yule unamharibia maisha. Unajua kuna watoto wengine ungakuta wako kama mandondocha si chetu, hapana. Vitu kama hivyo mnavyofanya.
Unatengeneza simu? Sawa.
Ah, sawa. Eh.
Njoo.
Eh? Oya, Ngogwa nini? Nini mzee? Oya, nini?
Njoo.
Nije wapi?
Njoo ndani tuongee.
Ah, kwa hiyo umenichukulia mimi na tamaa, si ndio?
Tuongee. Sasa wewe kila mtu unamsuasua.
Kwa hiyo unanichukulia mimi na tamaa. Ngogwa umefikia hatua hiyo unanichukulia mimi na tamaa.
Sabuni. Unazingua sabuni naomba.
Ngoja, kwa hiyo unanichukulia mimi na tamaa.
Unazingua.
Ngogwa hapa unahama. Serious nakwambia, naongea na mwenye nyumba hapa unahama. Yaani nakwambia ukweli kabisa hapa ukai. Kwa hiyo nichukue.
Na baki.
Nichukue.